Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasafirisha msiba baba mdogo. Kwa hivyo tufika Korogwe ikatupitia lori. Na ndo safari ya watu 16 ikaishia pale, ambao wote ni ndugu. Ambayo mimi nilipoteza dada wawili, mimba na mtoto. Huyu alifariki, huyo baba mdogo kapoteza watoto wawili na yeye watatu. Umeona? Kuna baba mkubwa naye kapotea pale pale. Kwa safari ikawa ndio imeishia hapo. Tulikuwa na safari nzuri tu, hakuna mtu alikuwa amelewa wala nini. Hapo ni lori lilipitia ile gari ya msiba.
Ndio likaenda likagonga gari ya msiba.
Kagonga ile gari ya msiba. Sasa tulipanda na Costa mbili. Ile ya kwanza imeshatangulia, ile ya pili ya nyuma sasa. Lori ikaipitia.
Wewe ulikuwa umekaa siti gani labda?
Mimi nimekaa nyuma kabisa. Mimi mdogo wangu na mtoto wangu. Na ndio tulionusurika pale.
Ndio wale watoto wadogo wawili waliokuwepo.
Mmoja yuko udini hapo, mwingine ndio sijamjua.
Mwingine yupo pia.
Na ule brother pale wote tulikuwa siti za nyuma na tulifanya tukanusurika. Hapo katikati kama amepona ni wawili.
Okay. Na ukiangalia labda mwendo wa lori lile ulikuwa ni wa kasi wakati mnagongana nao, au ulikuwa kuangalia mbele kuna kitu gani kinakuja?
Mimi sikuweza kuangalia mbele, lakini lori lilikuwa lina mwendo. Sasa ushafikiria imepiga Costa mpaka imekuwa right off, kuna nini? Ndio maana akaua watu wengi vile.
Kwa jina naitwa Guinness Mrema. Aliyefariki ni babangu mdogo. Alikuwa anaishi Mbezi kwa Msuguri, akawa anaanza kuumwa, wakampeleka hospitali ambayo iko pale ya private inaitwa Bosch, Mbezi kwa Msuguri pale. Kwa hiyo tumeenda jana kama nanile jana, tukaanza mida ya saa 4 tukaenda kumchukua hospitalini pale, tukafanya ibada, tukaingia kwenye gari, ndio tukawa tunakuja sasa nyumbani ambapo ni Mkuu Rombo, ambao kijiji kinaitwa Mokala, ndipo alipozaliwa mzee wetu ambapo ndio tulikuwa tunakuja kumzika. Kwa hiyo wakati tunakuja tumefika Korogwe pale, ile gari ambayo sasa ndio ilikuwa na wanafamilia ikapata ajali, imegongana uso kwa uso na Fuso. Ndio. Kwa hiyo pale wakawa wamefariki ndugu zetu 14 na wale wa Fuso walikuwa watatu, kwa pamoja na mzee wetu sasa wale wakawa tayari ni 17. Ndio.
Kwa hiyo hao waliofariki hakuna wale ambao ni wa baba mmoja mama mmoja, yani kati yao?
Sawa. Watoto wa marehemu ambao wamefariki, kwanza huyu mwanae mkubwa ambaye ndo alikuwa anaitwa Nesto na mdogo wake hakika ambaye anamfuata anaitwa Agustina, wote wawili wamefariki. Na pia kwa upande sasa wa babangu ambao sisi ni baba, yani tunamuita yule baba mdogo, wamefariki wawili na dadangu alikuwa naye na mwanae kafariki pale pale. Na hao wengine waliofariki ni wengine, kuna watoto wa baba mkubwa, yani ni majirani ambao wamezunguka pale pale. Ndio. Kuna imetokea pale dereva ambaye alikuwa na gari ya msiba alikuwa na overtake. Wakati ana overtake, pembeni yake upande wa kushoto huku kulikuwa na Fuso. Kwa ule Fuso alivyoona vile akawa amelaza pembeni. Ikaja Fuso inakuja kwa mbele pale, ndo akagongana uso kwa uso na hii gari ambayo ilikuwa imebeba msiba. Ni ukoo wa Mrema. Ndio, na wote hao waliofariki hao 14 ukiacha hao Fuso ni ukoo mmoja na wote ni majirani, kwa sababu kule tunakatiana visehemu huku mtoto baba mdogo baba mkubwa nani tunakuwa tunaishi hivyo. Ndio. Ni ndugu wa familia moja ambao tuko sehemu, ndio ambao tuko sehemu moja wote. Napenda kutoa taarifa kwa ndugu jamaa, marafiki wa ukoo wa Mrema pamoja na majirani wote, tushirikiane, tusaidiane pamoja na uongozi, serikali, kwa sababu swala hili limekuwa ni kubwa sana. Wanafamilia, msiba ulivyotokea pale, kuna wengine wameibiwa vitu vyao, mabegi, hata yule mtoto marehemu ambaye alikuwa na pesa wameiba pale pale. Kwa hiyo ina maana sisi tunahitaji msaada ili tuweze kufanikisha hili swala.
Kwa masikitiko makubwa, marehemu ambaye alifariki alikuwa anasindikizwa kwenda kuzikwa. Kwenye ajali hii amepoteza watoto wengine wawili. Mtoto wake wa kwanza ambaye ndio alikuwa mkuu wa msafara, alikuwa ni ndio mkubwa katika familia, anaongoza mazishi hayo, na anayemfuatia na ndugu wengine wa karibu, yani watoto wa kaka zake, watoto wadogo zake, watoto wa dada zake. Kwa hiyo kwa maneno mafupi kwamba ajali hii imeongeza majonzi kwenye kifo cha mzee yule. Sasa badala ya kifo kimoja wana vifo 14. Manake vifo hivi 14 vyote vinakwenda Rombo, Moshi mkoani Kilimanjaro, vinakwenda manake kuzikwa Kwenye mahali au mji mmoja. Hawa watatu waliotokana kifo ambayo kwenye gari ya Fuso, tunaendelea kuwasiliana nao na familia yao na wahusika ili tujue kwamba wanaelekea wapi. Ajali hii ina vifo 17 lakini majeruhi 12. Hao majeruhi 12 ambao wawili ni watoto, wawili wanawake na wanane ni wanaume. Hao majeruhi 12, mwanzo tulileta 10 kuhamisha kutoka kule hospitali yetu ya wilaya ya Korogwe kuleta hapa hospitali ya mkoa Bombo, lakini kutokana na ushauri na uchunguzi wa kina wa madaktari na wale wawili waliobaki Korogwe wote tumewahamishia hospitali ya mkoa wa Bombo. Kwa hiyo kwa sasa hatuna majeruhi yoyote aliyoko kule Korogwe. Majeruhi wote 12 wako katika hospitali ya mkoa hapa wa Bombo. Na baada ya vipimo ikaonekana kutokana na majeraha ya kichwa aliyopata, wawili wamepewa uhamisho tena wa kutoka hospitali hii yetu ya mkoa wa Tanga tunawapeleka hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam. Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Sulemani Abdullah ambaye yuko na ziara siku 6 katika mkoa wetu wa Tanga, ameanza tangu tarehe 1, lakini kutokana na msiba huu kabidi akatize safari yake tangu asubuhi. Tuko naye na tumekuwa naye pale hospitali Bombo baada ya madaktari kumaliza kuangalia, kuwapima na kuwapa tiba wagonjwa wetu, pata nafasi ya kuwapa pole majeruhi wote 12 katika hospitali yetu ya Bombo.